Halo Tili.
Oh, Kim.
Mbona una mawazo kama mtu anayetaka kuunda roketi? Samahani, una shida gani?
Utafanyaje ukimwona mwenzako akidhulumiwa shuleni?
Zamani za kale wahenga walisema,
Ungemshtaki kwa mwalimu.
Hakuna njia nyingine ya kumkomesha.
Labda ufanye kama alivyofanya Kasisi Nyambura Njoroge. Unaweza kumtetea mvulana huyo mdogo anayedhulumiwa.
Ni kweli, mnyanyasaji anaweza kukugeuka akakuumiza.
Kumbuka kuwa Kasisi Nyambura Njoroge hakupata ujasiri kwa kutetea haki za wengine kwa urahisi. Ilikuwa safari ndefu kwake kabla ya kukubalika kuwa kiongozi mwanamke kanisani.
Nitawezaje kumkabili mnyanyasaji peke yangu? Kwa hivyo Kasisi Nyambura lazima angepata masomo ili awe tayari kuwatetea wengine.
Naam Tili, alishikilia ndoto yake mwishowe akakubaliwa kwenda ng'ambo kusomea katika chuo kikuu. Alikuwa ndiye mwanamke wa kwanza kuhitimu katika masomo ya theolojia. Baadaye alifanyiwa kuwa kasisi wa kwanza mwanamke nchini Kenya.
Hayo ni masomo ya juu sana.
Naam Tili, alihitaji kusoma njia bora za kuwatetea wengine. Kuna watu wanaonyanyasa wengine bila sababu. Wanyanyasaji huwadhulumu wanyonge. Tusiwe kama wanyanyasaji hao wasio na huruma.
Napenda jinsi Kasisi Nyambura alivyotumia maarifa aliyopata shuleni kuwatetea watu wasio na uwezo. Lazima tuwatafute Eje na Pendo. Tutaungana tumkomeshe mnyanyasaji huyo. Tutamkanya.
tunazo hadithi chungu nzima.
Niache!
Wacha kumtesa mwenzetu. Ukiendelea hivyo tutakushtaki kwa mwalimu. We, nilikuwa na uoga sana.
Asanteni kwa kuniokoa.
Asante kwa kunisaidia kumtetea mwenzetu. Mmenisaidia kuwa jasiri kama Kasisi Nyambura.
Hamjambo watoto wenzetu, tungependa kusikia maoni yenu, SMS au WhatsApp kupitia nambari hii. Wanaweza pia kututumia ujumbe kupitia Paukwa Stories.
Paukwa pakawa, sahani ya mchele nayo giza ya mwizi, baiskeli ya mwalimu. Paukwa pakawa, paukwa pakawa.